Ukiwa na mtoto lakini hatua zake za ukuaji zinachelewa au zinarudi nyuma, basi maombi haya ni kwa ajili yake. Na ongea na mtu ambaye pengine una mtoto wako, umri wake na matendo anayofanya haviendani. Wakati mwingine kwa watu wenye umri sawa na yeye huenda wana hatua fulani, lakini mtoto wako amerudi nyuma. Ninaamini Mungu ataenda kufungua na Mungu ataenda kumponya mtoto wako. Wakati mwingine mtu na mtoto ana roho ya mapooza, yani anakuwa dhaifu kwenye jambo fulani. Kuna mtu na mtoto wako anakuwa mzito kuongea, anakuwa mzito kutembea, anakuwa mzito kufanya jambo fulani ambalo kwa watu wenye umri wake wanaweza kufanya katika hali ya kawaida. Na kuna mtu ambaye unanisikiliza, kuna roho ya mapooza imemwagwa kwenye mtaa wako. Unaweza kawa ni mtu ambaye unaweza ukaelewa jambo hili. Unakuta kwenye baadhi ya mitaa fulani watoto kila nyumba mbili tatu ukipita unakuta kuna mtoto mwenye hali ya kuchanganyikiwa au mtoto mwenye hali ya kupooza au mtoto mwenye hali ambayo inaendana endana kwenye mtaa. Wakati mwingine kunakuwa kuna agano la madhabahu za mtaa au madhabahu za eneo zinazofanya watoto wanaozaliwa kwenye maeneo yale lazima apatikane kwenye nyumba mbili au tatu au nne mwenye hali inayofanana na mtoto wa nyumba nyingine. Kwa unakuta kwenye mtaa huo kuna watoto karibuni 10, 12 ambao hali zao ni kama zinaelekeana au zinashabihiana. Kwa hiyo maombi haya yatakuwa ni maombi muhimu ya kuomba na mtoto wako, na usimkatie tamaa. Hakika Mungu atamfungua. Unaweka mkono juu yake na unakaa pamoja na maombi haya kwa imani. Amini kwamba Mungu ataenda kumfungua, hatua zake zitaenda sawa, na tutamtenganisha na hilo agano la mtaa au agano la familia au agano la mazingira, na hakika Mungu ataenda kutenda jambo. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake na ananikutanisha na mtoto wake, na hakika kwamba maombi yanapenya popote, na ndio maana tunasema maombi ni dawa. Ni wakati huu Mungu ninaomba katika ulimwengu wa roho, malaika wanaohusika na ufungulivu wa watoto, malaika wanaohusika na kitengo cha kuwafungua watoto ndio nawahitaji wakati huu. Ninawaita katika ulimwengu wa mwili na roho pia, ya kwamba najiunganisha na mama huyu na baba huyu na mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake kwa ajili ya kuomba na mtoto wake, pengine ni binti au ni kijana. Mungu, ninaamini ya kwamba mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Nami ninatuma saa hii kwa mamlaka niliyopewa, kama kuna nguvu ya giza yote ambayo imesimama kwa ajili ya kuzuia hatua za mtoto zisiende sawa, na achilia moto kwa jina la Yesu. Yes, moto, moto kwa damu Yesu, moto kwa jina la Yesu. Nateketeza hiyo madhabahu ambayo inazuia hatua za mtoto. Ewe pepo unayezuia mtoto huyu asiendelee mbele, ewe pepo unayerudisha nyuma hatua zake, achia kinywa, achia ufahamu, achia hatua zake, achia, achia, achia kila hatua ambayo Mungu amekusudia kwa mtoto huyu, na kuamuru kwa moto lao, ondoka kwa jina la Yesu. Na kuamuru ewe roho chafu uliyemfunga mtoto huyu, uliyefunga kwenye maisha yake, kwenye jina lake, kwenye kibali chake, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie mtoto, toka, achia hatua zake, toka, achia ulimi wake, toka, achia ufahamu wake, toka, achia miguu yake, toka, achia mwili wake. Kila uzito, kila agano la kurudishwa nyuma, pigwa moto kwa jina la Yesu. Ninateketeza kila nguvu za giza zilizokamata mtoto wako. Toka, mwachie mtoto huyu, toka, mwachie mtoto huyu, toka, mwachie mtoto huyu. Achia aende mbele, achia songe mbele, achia hatua zake ziendane na wengine. Na kataa kila agano la kuteseka, kila agano la kurudishwa nyuma, likuachie kuanzia sasa. Mwachie mtoto huyu sasa, hizo kamba zikatike, hiyo minyororo ikatike, huo mstari ukatike. Ewe mkuu wa anga unayefanya watoto wapatikane na matatizo hayo, watoto wapatikane na mapooza na kutumia moto, toka, mwachie mtoto huyu, hauna mamlaka. Na kutenga na mtoto huyu, hauna mamlaka, maana amekombolewa kwa damu ya thamani. Sio wa kwako, sio wa kwako kwa jina la Yesu, sio wa kwako kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, achia uelewa wake, achia mwili wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natuma moto, nasambaratisha hiyo miungu, hiyo mikataba, hayo maagano. Natuma moto, moto lao kwa jina la Yesu, moto lao kwa jina la Yesu, moto lao kwa jina la Yesu. Mwachie mtoto huyo, mwachie mtoto huyo, hauna mamlaka. Ewe roho chafu, chomoka, toka kwa jina la Yesu. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa katika jina la Yesu. Ninakemea kila maagano, kila uzito, kila mashambulizi, toeka, toeka, toeka katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea wepesi, pokea ufungulivu, pokea hatua zako. Natabiri kwa jina la Yesu, baada ya maombi haya ukaanze kupiga hatua ambazo ulikuwa huwezi kuzifanya. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu wa thamani. Na kufungua kila password iliyokufunga na unlock katika jina la Yesu. Uwe hai, pokea hatua zako, pokea uhalisia wako kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili.
Naamini Mungu amekuhudumia na amekufanyia yale ambayo ameyakusudia kwako, na mtoto wako amefunguliwa kwa jina la Yesu. Unaweza kutamani kupata zaidi msaada wa kiroho, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Ni namba yangu ya WhatsApp, niandikie jina lako na hitaji ambalo unataka nikuhudumie. Lakini pia unaweza ukanifuata kwa mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba by Pastor Godwin Ndelwa. Baada ya hapo utasubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki. Unahitaji kuachilia sadaka kwa ajili ya mtoto wako, sadaka ufungulivu au ya kumweka wakfu, sadaka kumkabidhi mbele za Bwana, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Namba hiyo iliyoishia na 91. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema, uwe na